Shule ya msingi ya Tala Township, wakati mwalimu na mtaalamu wa teknolojia Augustine Nzuki akijiandaa kujiunga na walimu wengine kutoka mabara mengine huko Shenzhen, China kwa hisani ya UNESCO kwa ziara ya Asia-Afrika chini ya mpango wa UNESCO-CODEMAO. Mpango huo unalenga kuimarisha uwezo wa vijana katika akili bandia na programu, kukuza ubadilishanaji wa kimataifa na ufunzaji wa shirikishi na kusaidia maendeleo ya mfumo ikolojia jumuishi wa elimu ya kidijitali. Ni katika hafla ya kumuaga Augustine Nzuki, mmoja wa walimu wanne waliochaguliwa kutoka Afrika kushiriki katika mpango wa akili mnemba nchini China.
Mungu akujalie neema zake.
Mpango huo unalenga kuimarisha uwezo wa vijana katika akili mnemba na programu za kompyuta pamoja na kuunga mkono maendeleo ya mfumo wa elimu wa kidijitali ukihusisha shule 20 pekee nchini Kenya, huku shule ya msingi ya Tala Township ikiwa miongoni mwa shule hizo.
Today we are here to bid farewell to my colleagues, teachers and my learners as I embark on a very serious tour where we shall be representing our country Kenya in a AI youth coding tour which will be held at Shenzhen, China, starting from Saturday, which will take a whole week. We are going there with an open mind to learn and to engage our group, which is stationed at China, the CODEMAO group, where we shall learn more about AI.
Nzuki akisema kuwa miongoni mwa manufaa anayotarajia kuyapata nchini China ni maarifa ya akili mnemba pamoja na kutembelea maeneo ambapo teknolojia hiyo inatumika kwa kiwango kikubwa.
And this is an opportunity where we shall borrow a leaf from our colleagues who are known for their industrialization and good gestures in terms of AI and digital literacy.
Mkurugenzi wa elimu kaunti ndogo ya Matungulu, Lilian Gitahi, alisema wanafurahia mpango huo na kwamba uzoefu atakaoupata Bwana Nzuki utawanufaisha walimu na wanafunzi kwa kiwango kikubwa.
Today we are at Tala Township Primary and Junior School. We have had a great day. We were celebrating the achievement of one of our own teacher who is an ICT guru and has been nominated by the UNESCO to go to China and learn more about AI and coding. And we are very, very happy to be given that honor. We know once our teacher is empowered, our learners will also be empowered. ICT is very important in education because in the new system of education, that is the CBE, digital literacy is one of the seven